Lengo la kurutubisha ni kuhakikisha jamii inapata viini lishe vyote katika kupambana na lishe duni. Virutubishi vinavyoongezwa ni vitamini na madini, ambapo madini ya chuma, madini ya zinki, asidi ya foliki na vitamini B12 yanaongezwa kwenye unga wa mahindi, unga wa ngano. Vitamini A inaongezwa kwenye mafuta kupikia na madini joto yanaongezwa kwenye chumvi. Ndugu washiriki, sote tunafahamu kuwa kwa mujibu wa utafiti wa kitaifa uliofanyika mwaka 2022 wa viashiria vya afya unaonyesha kwa kiwango cha udumavu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 mkoa wa Iringa umefika asilimia 56.9. Sababu zinazochangia kuwepo kwa hali hii ni pamoja na sehemu kubwa ya jamii kula vyakula vya nafaka zilizokobolewa au vyakula vya mizizi ambavyo kwa kawaida vina kiwango kidogo sana cha virutubishi kama vile madini ya chumvi, vitamini A, madini ya chuma, vitamini A na madini joto. Ifahamike kwamba ukoboaji wa nafaka hupoteza sehemu kubwa ya virutubishi, kwani takribani asilimia 75 ya vitamini na madini vinapatikana kwenye pumba na kiini cha nafaka. Aidha, vitamini na madini yanapatikana kwa wingi kwenye vyakula vinavyotokana na wanyama ambavyo kwa sehemu kubwa ya jamii haiwezi kuimudu kula kila wakati. Ndugu washiriki wote, virutubishi vinavyoongezwa vinatusaidia sana kuimarisha kinga ya miili yetu, ukuaji timilifu wa mwili na akili, kuzuia tatizo la tezi ya shingo goita, kuzuia tatizo la upungufu wa damu ambayo tumeona kwa takwimu zetu inawakabili sana wanawake walio katika umri wa kuzaa, watoto wadogo na vijana balehe, hata kusababisha vifo. Ni wajibu wetu kuweka na kutekeleza mikakati ya makusudi katika kuhakikisha jamii yetu inakuwa na lishe bora. Ndugu washiriki, nimejulishwa kuwapo kwa chama cha ushirika cha wasindikaji nafaka katika mkoa wetu kilichoanzishwa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2023 kimesajiliwa jumla ya wanachama 32. Aidha, pamoja na madhumuni ya kuwa na chama ni kuongeza upatikanaji wa vyakula vyenye virutubishi vingi kama vile unga mahindi ulioongezewa virutubishi, maharage lishe, mahindi lishe ambavyo vitasaidia kupambana na tatizo la lishe duni kwa watoto wa shule ambapo wengi wao wamepita miaka 5, wengine wapo katika rika balehe. Ndugu washiriki, mtakumbuka kuwa serikali inatekeleza mikakati ya ulaji chakula mashuleni kwa wanafunzi wote hapa nchini. Katika mkoa wetu utekelezaji wa mkakati huo unaendelea vizuri, kwani zaidi ya asilimia 95 ya shule za msingi na sekondari zinatoa chakula angalau mlo mmoja kwa wanafunzi wanapokuwa shuleni. Ni wakati mwafaka sasa kuangalia ubora wa chakula kinacholiwa na wanafunzi hawa katika kuimarisha afya zao. Njia mojawapo ya kufanikisha jambo hili ni kuimarisha upatikanaji wa matumizi ya vyakula vilivyoongezewa virutubishi mashuleni. Hivyo, wakuu wa shule mnapotoa tenda chakula kwa wazabuni, hakikisheni wanaleta unga ulioongezewa virutubishi, chumvi inayoongezewa madini joto na mafuta ya kula yaliyoongezewa vitamini A ili kuimarisha afya za wanafunzi wetu. Ndugu washiriki, nimeambiwa kuwa yapo mashirika mawili yanayojishughulisha kwenye eneo hili la kurutubisha, hivyo matumaini yangu ni kuwa bidhaa hizi zitapatikana kwa urahisi. Shirika la Gain limefanikiwa kuwezesha mashine 16 za kuongeza virutubishi kwenye unga wa mahindi, mashine moja ya kuhakiki kiwango cha madini chuma iron katika unga wa kilo 300 za virutubishi fortificants zimepatikana kupitia chama cha ushirika cha wasindikizaji wa nafaka wa mkoa wa Iringa. Vilevile mashine zilizokwisha fungwa hadi sasa na zinafanya kazi zipo 14 mkoani kwetu. Aidha, shirika la Sanku limewezesha mashine 40 zilizofungwa katika halmashauri zote ndani ya mkoa. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana wadau wote kwa hatua kubwa hii na juhudi zinazoendelea kufanyika katika kuhakikisha tunaimarisha upatikanaji wa vyakula vilivyoongezwa virutubishi. Ndugu washiriki, nimefahamisha kuwa shirika la Gain pamoja na kusaidia upatikanaji wa vyakula vilivyoongezwa virutubishi viwandani, pia wameanzisha vikundi viwili vya wakulima wa maharage katika kata ya Igingilanyi na Tungamalenga Katika halmashauri ya wilaya ya Iringa na kuwapatia mbegu za maharage lishe zenye madini chuma na zinki kwa wingi. Aidha, katika msimu huu unaoendelea mwaka 2024, shirika hili limenunua mbegu za maharage hayo na kugawa kwenye shule mbili za msingi. Pia mradi huu umefikia kata 7 za Idodi, Mloa, Kihorogota, Kising'aa, Kiwele, Lumuli na Mgama. Hivyo naelekeza kila halmashauri zenye mashamba kwenye shule, hakikisheni mnapanda mbegu za vyakula vilivyoongezewa virutubishi kibiolojia kama vile mbegu za viazi lishe, mahindi lishe, maharage lishe, ili juhudi hizi zisambae katika mkoa wetu wa Iringa. Ndugu washiriki, naomba nimalize hotuba yangu kwa kuwashukuru tena shirika la GAIN kuwezesha mkutano huu, na niwasihi washirika wote mtumie fursa hii kusikiliza mawasilisho yaliyoandaliwa ili tuweze kuwa na uelewa pamoja, kuweka mikakati thabiti ya kuimarisha upatikanaji wa vyakula vilivyoongezewa virutubishi katika shule zetu na jamii kwa ujumla.
Kwa kiwango cha nchi yetu tumeona pale kwamba udumavu ni asilimia 30 ya watoto ndani ya Tanzania wamedumaa, lakini kiwango hiki kinapungua mwaka hadi mwaka. Ukondefu tupo asilimia 3.3, na hii ni hali nzuri kwa sababu Shirika la Afya Duniani linapendekeza ukondefu kwenye nchi uwe chini ya asilimia 5. Kwa hiyo tupo vizuri. Kwa udumavu inapendekezwa iwe chini ya asilimia 20. Kwa hiyo bado tuna point 10 za kupunguza. Na kwenye uzito uliozidi vile vile inatakiwa iwe chini ya asilimia 5, tupo asilimia 3, bado ni kiwango kizuri. Tatizo lingine ambalo ni kubwa ni upungufu wa damu ambao huu unatokana na sababu nyingi ikiwemo magonjwa kama malaria, lakini sababu nyingine ni ulaji usiotosheleza wa madini ambayo yanasababisha utengenezaji wa damu mwilini. Kwa hiyo ni tatizo la lishe vile vile linachangia hapo, ukiacha malaria na magonjwa ya minyoo. Kwa hiyo tukiangalia kwenye hali kwenye mwenendo wa haya matatizo, kwenye kiwango cha udumavu kama nchi bado tumepiga hatua kubwa, kwa kutoka miaka tulivyoanza hadi sasa hivi tuna asilimia 30, bado tunaendelea kupunguza, ingawa kasi inatakiwa iongezeke zaidi ili kufikia malengo tuliyojiwekea. Kwenye upande wa ukondefu kama nilivyosema, tupo ndani ya WHO, Shirika la Afya Duniani linavyoelekeza iwe chini ya asilimia 5, tupo chini, tupo asilimia 3, kwa hiyo ni kiwango kizuri. Sasa tukiangalia tofauti katika viwango vya udumavu, tunaona kuna mikoa ambayo ina viwango vya chini na kuna mikoa ambayo ina viwango vya juu ya wastani wa kitaifa. Kwa mfano mikoa ya wenzetu wa Unguja na Pemba wapo vizuri, wameshafika chini ya asilimia 20 ile ya Shirika la Afya Duniani. Lakini kwenye mkoa wa Iringa, Njombe na Rukwa na hii mikoa mingine ambayo ipo inazalisha chakula bado kiwango kipo juu. Sasa tukiangalia sababu hasa ni nini, tunaona kwamba Mheshimiwa Rais baada ya kuona hizi takwimu aliagiza Ofisi ya Rais TAMISEMI ifanye utafiti. Cha kwanza ni kwamba kwenye hii mikoa yote yenye kilimo kikubwa, kuna upungufu katika matunzo ya watoto katika ngazi ya kaya na jamii, kiasi kwamba kunakuwa na athari katika malezi na matunzo ya watoto kilishe. Na kwa ufafanuzi ni kwamba tumeona kwenye hii mikoa wanawake wana kazi nyingi, wazazi kwa ujumla, na hasa kwa kijamii mwanamke ndo analisha mtoto zaidi. Kwa hiyo wanawake wanakuwa na kazi nyingi zaidi ambayo sasa ina muda ule wa kukaa na mtoto na kumlisha vizuri unakuwa ni changamoto kutokana na zile kazi. Na hiyo inasababisha baadhi ya wazazi ambao ni wengi kuacha watoto nyumbani na kwenda kufanya kazi za kilimo. Kwa hiyo mtoto anapoachwa nyumbani inakuwa ile milo yake anayotakiwa kupewa inakuwa haitoshelezi. Na wengine wale watoto wengine wanaachwa na watoto wakubwa au wazee, wanawatunza wale watoto. Na sehemu nyingine tumeona kwamba vile vile masuala ya unywaji wa pombe unachangia, na hata baadhi ya wale watoto wachanga ambao wanakuwa wanatakiwa wanyonyeshwe wanapokuwa kule shambani, ili mama aweze kufanya kazi kwa nguvu, mtoto asisumbue, na wenyewe vile vile wanaonjeshwa kidogo kidogo. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinasababisha mtoto asipate kile mlo ambao unastahili kumfanya nini akue, ingawa tunafanya kazi vizuri kwenye kutekeleza viashiria vya lishe. Na lingine tumeona ni Hiyo yote inakwenda kwenye taratibu duni za ulishaji wa watoto. Changamoto inatokana na zile kazi ambazo zinaikabili familia. Kwa hiyo unyonyeshaji wa watoto maziwa ya mama pekee hadi miezi 6 inakuwa ni changamoto. Mama akijifungua haichukui muda mrefu, anakuwa amesharudi shambani, anapambana na kazi. Kwa hiyo unyonyeshaji inakuwa ni changamoto. Na idadi ya milo wanaopewa watoto inakuwa ni michache kwa sababu wanaachwa wenyewe, na mchanganyiko ule wa chakula, kinapigwa kile chakula cha haraka haraka kama kande au pengine viazi vya kuchemsha ambavyo havina mboga mboga, havina matunda, havina vyakula vya asili ya wanyama. Kwa hiyo vile ndo anapata wale watoto. Kwa hiyo hii kwa ujumla tumeona kwamba ni kuzidiwa kwa wanawake katika majukumu ya kutunza watoto. Sasa baada ya kuona hivyo, Mheshimiwa Rais alipendekeza kwamba tuangalie sasa tufanye nini, tufungue wigo wa vile vituo vya kulea watoto mchana, ukiacha madarasa ya awali, ambavyo vitasaidia kwenye hii mikoa yetu katika kutunza watoto, kuhakikisha kwamba wanalishwa vizuri wakati wazazi wao wapo kazini. Sasa hiyo ni kwa ufupi kwa upande wa hali ya lishe. Sasa tunakuja kwenye mada ya leo, tunazungumzia lishe ya wanafunzi. Kwa maana kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi, mtoto anakuwa katika ile kipindi cha miaka 5 ya mwanzo ndio anakuwa pale, kunakuwa na ile kasi ya ukuaji kubwa. Lakini awamu ya pili ya ukuaji inatokea kwenye hiki kipindi cha wanafunzi wetu mpaka wanapofikisha umri wa miaka 19, ndipo mtu kile kimo chake kinafikia ukomo wa kuongezeka. Kwa hiyo katika kipindi hiki, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hao vijana wetu wanahitaji kupata virutubishi vya kutosha vya kuwezesha kukua, kuongezeka ule urefu kufikia kile kimo. Kwa mfano, kwa wasichana wanapofikia umri wa balehe, wanapofikia umri wa uzazi, kama anaposhika ujauzito akienda kwenye kituo cha huduma za afya watampima kimo. Kama hajafikia sentimita 150, yani mita 1.5, huyu ni ana hatari ya kupata uzazi pingamizi. Maana yake ataambiwa kwamba wewe hautajifungulia kwenye dispenser leo zahanati, inabidi ujiandae kwenda hospitali ya wilaya au ya halmashauri kwa ajili ya kujifungua. Ni gharama. Kwa hiyo ili aweze kufikia iko kimo, inabidi apate vyakula vya kutosha kwenye huu umri wa wakati wa shule ili aweze kuongezeka zile sentimita zake zifikie vizuri. Na watoto wa kiume hivyo hivyo. Na vile vile kwa watoto wa kike wanakuwa katika kile kipindi cha kufikia balehe, wanakuwa na masuala ya kila mwezi ambayo wanahitaji sasa kufidia vile virutubishi ambavyo vinatumika katika ule umri wa kubalehe kila mwezi. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kwamba hao watoto wanapata vyakula vya kutosha ambavyo vinakuwa na virutubishi vya kutosha kwa ajili ya kuwajenga kilishe. Na tunaona kabisa hilo ongezeko la mahitaji ya lishe kwa watoto wa kike na wa kiume yanakuwa ni makubwa katika hiko kipindi kama nilivyosema pale awali, ingawa kwa wasichana inakuwa ni kubwa zaidi kutokana na hali yao ya kifiziolojia. Kwa hiyo sasa, kutokana na hayo tunaona kwamba faida hizi za lishe bora kwa wanafunzi ni kwamba tukiwekeza katika lishe ya watoto mashuleni tutaweza kupata vijana ambao wana hali nzuri ya afya, hali nzuri ya lishe. Watapata virutubishi ambavyo vitaimarisha mifupa yao. Hata anapofikia umri wa utu uzima, ile swala la kuvunjika mguu kwa kuteleza kidogo tu mguu umevunjika itakuwa kidogo, kwa sababu mifupa inakuwa ni migumu, inakuwa na madini ya kutosha. Lakini vile vile ufaulu shuleni unaongezeka kutokana na kuondokana na ile njaa, kwa sababu kujifunza hesabu wakati njaa ipo tumboni ni changamoto mara nyingine. Kwa hiyo watoto inabidi wapate chakula, na tumeona kwenye baadhi ya maeneo yetu watoto wanaondoka asubuhi nyumbani hajaonja kitu. Kwa hiyo asipopata kitu shuleni inakuwa ni changamoto, hata kwa walimu kuweza kufundisha vizuri inakuwa ni changamoto, na umakini shuleni. Kwa hiyo ina faida kubwa kwa namna hiyo. Sasa changamoto tuliyokuwa nayo kwenye nchi yetu, tunaona kwamba sehemu nyingi watu tunakula chakula cha aina moja ambacho hakina mchanganyiko wa kutosha. Kwa hiyo tunasisitiza vyakula ambavyo mtu anatakiwa kula viwe ni vya mchanganyiko kwa mujibu wa ule mwongozo wa Wizara ya Afya wa ulaji.
Inapendekeza kula vyakula vya mchanganyiko na hasa vyakula vilivyoongezwa virutubishi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye nchi yetu vyakula vyenye virutubishi sio mara ya kwanza tunaanza. Tulishaanza miaka mingi nyuma wakati wa serikali ile ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ndo aliweka kanuni ya kurutubisha. Lakini kwenye kanuni ile ilikuwa inaelekeza vile viwanda vikubwa vile ambavyo vinazalisha unga wa mahindi, unga wa ngano na mafuta ya kula. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba vile viwanda vinatumia, watu wanaotumia ni wale wateja wake ni wale kwenye miji mikubwa. Kwenye jamii ya nchi yetu ya Tanzania wakulima wanazalisha vyakula vyao, wanasindika huko huko, hawanunui vile. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunawashukuru wenzetu wageni na Sanku wamekuja na teknolojia rahisi ya kuwapa waongeza thamani ya vyakula katika ngazi ya chini na ngazi ya kati kuweza kuongeza virutubishi kwenye shughuli zao za usindikaji wa vyakula. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya afua ambayo imetusaidia. Kwa nini? Kwa sasa hivi ukiwauliza Watanzania 10 kwamba kwa siku ya jana alikula vyakula gani akutajie, atakwambia kwamba amekula kundi la kwanza vyakula vya nafaka, ndizi mbichi na vyakula vya mizizi. Hiki ndio chakula kikuu. Hiki chakula kinakupa wanga au carbohydrate ambayo inakupa nguvu ya kufanya kazi. Ni kundi la kwanza. Tunakuja kundi la pili la vyakula ambavyo mtu anatakiwa ale kwa siku, ni vyakula vya asili ya wanyama. Ina maana ni nyama za aina mbalimbali, wadudu wanaoliwa, lakini kuna mayai na maziwa.
Kuondokana na tatizo la udumavu na ulemavu katika jamii yetu, sisi katika chama tulikuwa tuna maombi kidogo kwa wakuu wa shule. Katika chama chetu tunawaomba kuwa wakuu wa shule watambue umuhimu wa swala la kuongeza virutubisho katika unga ambao unatumika pale mashuleni. Hivyo basi tunawaomba waweke msisitizo wa wasambazaji wao au wale ambao wamechukua zile tenda za kusambaza huo unga, uwe ni unga kweli ambao umeongezwa virutubisho pamoja na maharage lishe, ili wanafunzi wetu waweze kupata lishe bora na hivyo kuondokana na tatizo la utapiamlo na udumavu katika jamii. Pili, tunatambua kuwa shule za nyingi za serikali tayari zilishaanza kutumia bidhaa ambazo zimeongezwa virutubisho, kwa mfano unga na vitu mbalimbali. Lakini pia tunaomba na serikali tusaidie katika shule za watu binafsi ziweke nao msisitizo, kwa sababu wanafunzi ni wale wale. Hawa wanafunzi wa shule za msingi za serikali tayari wameshaelewa na wameanza kutumia bidhaa ambazo zimeongezwa virutubisho. Isipokuwa katika shule zetu za private, ingalao nao tuweze kusaidiana kwa pamoja, tuwape elimu ili na wenyewe bidhaa zote zinazoenda pale mashuleni hali kadhalika ziwe ni zile ambazo zimeongezwa virutubisho, ili katika kupambana na swala hili tuweze kuimba wimbo wa pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa, katika kupambana na hili, japo kuna changamoto mbalimbali ambazo tunakabiliana nazo, kwa hiyo sisi kama chama peke yetu hatuwezi kuzitatua. Hivyo tulikuwa tunaiomba serikali iongeze cha kwanza elimu, kwa sababu kuna wengine ambao hawatumii bidhaa za unga ulioongezwa virutubisho, si kwamba hawapendi, hapana, lakini inawezekana wamepata elimu potofu. Kwa hiyo tuongeze sana jitihada katika kutoa elimu. Hapa tutaigusa wadau wote, kwa mfano wote tunaozalisha unga ambao umeongezwa virutubisho, tunajitahidi kutoa elimu, na ndio maana namba ya wanachama inazidi kuongezeka. Lakini tunaomba wenzetu mashirika na upande wa dini, wachungaji, mashehe, wakurugenzi wa halmashauri, wakuu wa wilaya, sote pamoja, wanafunzi, walimu, tutoe elimu kwamba unga huu ulioongezwa virutubisho hauna madhara yoyote isipokuwa una faida katika miili yetu. Hivyo tukifikia hatua ya kwamba matangazo yameshaenea sehemu kubwa, tutaweza kuondokana na hii tatizo ambapo sasa hivi katika mkoa Tanzania sisi mkoa wa Iringa ni wa pili kwa umwisho au tunakaribia umwisho. Kwa hivyo janga letu au madhara kwetu ni makubwa mno, na ili tuweze kuondokana nalo tunaomba sana tuongeze elimu. Lakini la pili, kama walivyotangulia kusema watu wengine waliotangulia, katika biashara kuna mambo mengi. Upo unga baadhi ambao hauna bado, ambao mpaka sasa hawajachukua zile hatua za kuongeza virutubisho. Si vibaya kwa sababu ni biashara, lakini tungeweza kutoa elimu au msisitizo fulani ili wote wanaofungasha au wanaoweza kusaga unga na kupaki pasiwepo na uholela, yani unga wote uwe unaongezwa virutubisho ili janga hili liweze tuweze ndani ya muda mfupi tuweze kuepukana nalo, kwa sababu jamii nzima itakuwa inatumia unga ambao umeongezwa virutubisho, na pia utakuwa unatumia hata kama kule mashuleni maharage ambayo ni maharage lishe, na si mashuleni tu, maharage lishe na shauri hata sisi majumbani tupende kuyatumia, na hata vile vile kwa wenzetu ambao tunashughulika na kilimo tuweze kulima, kwa sababu ni maharage mazuri, yana urojo, yanazaa vizuri, testi yake mdomoni ipo sawa sawa, isipokuwa tu labda mtu anaweza ukimwambia tu bwana haya maharage lishe tayari, kwa sababu hana elimu anaanza kuhisi kitu fulani. Kwa hiyo kikubwa zaidi hapo ni elimu, na vile vile serikali pamoja na wadau wote tushikamane ili kutokomeza udumavu na utapiamlo katika mkoa wetu. Baada ya kuyasema haya, vile vile niweze kutoa shukrani. Kwa kweli, kwa moyo wa dhati kabisa tunawashukuru wenzetu wa Gain. Kwanza waliweza kutupatia elimu ya pamoja namna ambavyo tunaweza kuepukana na tatizo la udumavu na ulemavu katika jamii yetu kwa sababu ya kuzalisha unga wetu, lakini tuwe tunaongeza virutubisho. Baada ya kupokea hiyo elimu, na waliendelea kutupa mafunzo mbalimbali, lakini baadaye wakagundua kwamba inabidi waanze kutuwezesha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo wenzetu wa Gain tunawashukuru. Awali walikuja kutuletea mashine 14 za kuongeza virutubisho ambazo ndogo, ambazo zilikuwa zimedesainiwa na watu wa SIDO zilikuwa 10, na kubwa ambazo zilikuwa zimeagizwa Uchina zilikuwa zipo 4. Lakini baadaye kama chama, kwa sababu kuna mifumo ambayo iliyowekwa kwamba jinsi mnavyolipa kidogo kidogo mnaweza mnaongeza wanachama na kuongeza mashine ili wanachama wengi wawe nazo. Mpaka sasa tulishaongeza mashine 2 kwa huu muda mfupi. Kwa hivyo tunawashukuru kwa hiyo jitihada zao walizotupa na kama starting ya kwanza. Lakini la pili, walituwezesha furniture za ofisi, na kubwa zaidi walitupatia mashine fulani ya kuangalia viwango vya virutubisho katika unga, iron check machine. Ni mashine ndogo lakini ambayo inafanya kazi nyingi. Hivyo lengo letu ilikuwa kama tungekuwa tuna namba kubwa zaidi au kungekuwa sheria ikishawekwa tayari, japo sisi wenyewe tumeshaanza. Kila mwanachama ambaye anazalisha unga kuna wakati tunapita kucheki ili kujiridhisha, je, ni kweli ana kiwango kinachowekwa kipo sahihi, mahitaji yanafikiwa. Kwa hiyo mashine hiyo waliweza kutupatia msaada watu wageni, tunawashukuru sana, na waliweza kwenda kutupa mafunzo machache, na ambapo tunashirikiana na watu wa afya katika upimaji, kwa sababu wao ndio wataalamu, lakini tunakuwa nao na katika kuratibu. Lakini vile vile waliweza kutupa vitu vingi, wameweza kutupatia premix za awali, yani vile virutubisho vyenyewe ambavyo ndani yake pale utakuta kuna hiyo foliki, pana madini chuma, pana sijui hiyo vitamini B12. Waliweza kutupatia premix kama kilo 300, lakini premix hizo zinapatikana pale ofisini. Ofisi yetu iko pale Mlandege kwenye soko la Mwamwindi, kwa wale ambao hawafahamu, chumba namba 10. Kwa hiyo premix zile huwa tunazitumia kutokana na maelekezo, na ukishakuwa na kale kama mashine unaweka kulingana na aina ya kinu. Kuna kinu namba 50 ina setting yake, kuna kinu namba 75, kuna kinu namba 100. Kwa hiyo unaweka kulingana na viwango ambavyo vinavyohitajika. Yote hiyo walitupatia watu wa Gain. Kwa kweli tunazidi kuwashukuru sana na tunaomba wasiweze kutuacha, watuunge mkono, ili kwa sababu sisi kama wafanyabiashara tumeshachukua hatua za kuanza na kudhamiria kwa dhati kabisa kuondokana na tatizo ambalo linatukabili katika mkoa wetu. Tunaomba serikali na wadau wengine muweze kutuunga mkono, na bidhaa ambazo zimerutubishwa msiziogope, mzitumie, ni bidhaa salama kwa matumizi na afya yetu. Baada ya kusema hayo, Napenda kuwashukuru serikali inayoongozwa na mkuu wetu wa mkoa kwa ushirikiano wanaotupatia, maafisa lishe na wadau wengine wote wale. Pia tunapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira wezeshi mpaka unakuta watu wageni wanakuja kutupatia misaada na mafunzo mbalimbali, yote hii kwa sababu ya utulivu na amani tulionayo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu naona muda sio rafiki, naomba kuwasilisha.
Ofisi ya Rais TAMISEMI ikaandaa mpango wa utekelezaji wa mwongozo wa chakula na lishe shuleni. Kwenye mpango wa utekelezaji wa chakula na lishe shuleni, kikubwa ambacho tumekiweka mle, tumeweka viwango vya utoaji wa chakula na lishe shuleni. Michango ya wazazi imeainishwa mle, kwa sababu tuliona kwamba miongoni mwa changamoto kubwa iliyopo kwenye mwongozo ni kwamba viwango vilikuwa havi. Wenzetu wasindikaji wa chakula wameeleza kwamba shule za private kuna ulegevu fulani wa kushindwa kukidhi hivi viwango vilivyoainishwa. Sasa nikuombe RIO, baada ya kikao hiki upange walau wiki lijalo ukutane na wakuu wa shule za private wote kwa ajili ya mjadala kama huu, kwa sababu tunapofika mahali sisi kama mkoa tunapopokea msaada kama huu, haina maana kwamba Iringa tunapendwa. Hapana, bali Iringa kuna changamoto kubwa ya utapiamlo, ndio maana tunapata na wadau kwa ajili ya kuja kuiunga mkono serikali. Sasa wadau wameshapatikana, tunao na wametekeleza majukumu yao. Kilichobaki ni sisi kuwaunga mkono. Na maafisa elimu wenzangu, tuko hapa kwa sababu idadi kubwa ya Watanzania iko kwenye kundi la watoto, na ukishabadili utamaduni wa mtoto umeshabadilisha utamaduni wa taifa. Tunaomba pamoja na kwamba baadhi ya shule wanakula kande, mtengeneze utaratibu walau kwa wiki moja, siku moja ndani ya wiki, wale watoto wapate hata uji ambao kuna uwezekano mkubwa wa kuongeza virutubishi, kwa sababu kwa shule zote zinazopata kande sio rahisi kufanya fortification kwenye kande. Fortification inafanyika kwenye unga. Sasa tutafikaje huko? Basi tuhakikishe kwamba walau hata mara moja kwa wiki hawa watoto wapate uji, ili kusudi tuweze kupunguza hili tatizo tulilonalo.
Lazima tuhakikishe vyakula vinavyouzwa masokoni viwe vimewekewa virutubishi. Tukifanikiwa hilo, wala hata tusipoanzisha daycare, tatizo limeisha. Yaani ukifanikiwa kwamba ukienda kununua unga sokoni, unless uwe unga ambao mahindi yako umesaga mwenyewe, lakini ukienda sokoni utakachokutana nacho ni vitu vilivyowekewa virutubishi. Mafuta utakutana na virutubishi, tutakutana na maharagilisha, lakini pia utakutana na unga ambao una virutubishi, unga wa ngano ama unga wa mahindi. Tukifanikiwa hilo, wala huhitaji kufanya lolote, utakuwa umemaliza hiyo kazi. La pili, mashuleni. Najua mashuleni wanalima, si ndio jamani? Mashuleni wanalima, tuweke, tukubaliane, hakuna kulima mahindi ambayo sio yellow maize. Kwamba sisi tuangalie kutafuta mbegu mashuleni kote, tuwagawie mbegu za yellow maize ambazo maana yake humwambii chochote. Akishalima yellow maize umemaliza tatizo. Ndio unga watakuwa nakula pale shuleni, ndio uji watakaokunywa ni ambao tayari una virutubisho. Safari hii ni ngumu, lakini lazima tuianze. Wanaofanikiwa ni wanaoanza. Usipoanza, the probability ni 1 kwamba huwezi kufanikiwa. Lakini ukianza, probability ya kupata ipo, ya kuokoa jamii ipo. Tumeelewana jamani? Kwa lazima na hao wenye mashule ya sekondari, shule za private, wale owners tuwaite na wenyewe tuwaambie tunataka mashuleni visiliwe vyakula ambavyo havina virutubishi. It should be mandatory ili tuondokane na hili tatizo. Tatizo hili ni kubwa, lakini tatizo hili ni la kibinadamu. Tusipolifanyia kazi tunaua next generation. Nashangaa Mna watu wamesoma vizuri lakini hawana maarifa because kichwani hawana akili hawa. Kwa hiyo lazima hili ni jambo la kupambana nalo. Matatizo mengine tunayokumbana nayo leo, mnaona mnahangaika na corruption nini, mengine ni kwa sababu tuna watu wenye udumavu. Kwa mtu anaweza kuwa na degree lakini mtu mwenye udumavu tu. Kwa hiyo mambo mengine hata ukimwambia afanye hawezi kuyafanya. Kwa hiyo ni tatizo kubwa linalohitaji wachache walifanya. Lakini nimalizie, kabla sijamaliza, niwapongeze sana wafanyabiashara ambao wao wameanza hii safari. Mimi nawapongeza sana. Nawapongeza kwa sababu wamechukua ni riski, inawezekana hawauzi sana, lakini wameamua kufanya. Mimi nawapongeza sana sana sana. Acho wenyewe ndio mashujaa wetu wa Iringa, mmeanza kuokoa taifa.